Makuu ya kampuni ya Cape Media. Kama nilivyokuwa nimekuarifu mtazamaji, shughuli hii iliongozwa na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Cape Media ambaye ni Mwenda Njoka. Aidha mtazamaji, tumekuwa nazo sauti kutoka kwa mkuu wa kitengo cha redio ambaye ni Geoffrey Mng'oo na pia mkuu kutoka upande wa TV Macharia Wamugo. Aidha mtazamaji, tumekuwa tukiona wageni kama vile mwelekezi wa programu za vyombo vya habari MC, kutoka MCK ambaye ni Victor Bwire aliungana nasi pia kushuhudia uzinduzi huu wa studio za Radio 47. Aidha mtazamaji, tumekuwa naye mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya filamu nchini KFCB Ezekiel Mutua pia ambaye amekuja kuwa nasi katika uzinduzi huu mpya wa studio za Radio 47. Sasa nataka tuvuke tena huko kwa njia ya moja kwa moja, tunaungana naye Ali Hassan Kauleni akitujuza jinsi shughuli hii ya uzinduzi inaendelezwa kutoka upande huo. Aidha kutoka itakuwa ni Ali Hassan Kauleni na pia mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Elizabeth Mutuku ambaye hukuwa na kipindi cha kikao cha hoja upande huo wa Radio 47. Karibu sana Elizabeth Mutuku, shughuli ya uzinduzi wa studio hizi mpya za kisasa za Radio 47 zimefikia wapi?
Namna bila shaka Ruga, kama ulivyosema, ni siku ambayo ni siku bora kwa Cape Media na zaidi kwa upande wa Radio 47, siku ambayo tunajivunia, manake pia mimi nina kikao cha hoja ndani ya Radio 47, siku ambayo tunajivunia kupata studio mpya, studio ambazo kwa mara ya kwanza katika taifa hili la Kenya zinatumika kwa kama runinga na pia upande wa redio, kumaanisha kwamba kuna picha na kuna sauti moja kwa moja. Na pia tunajivunia bali na hilo kuwa tumekuwa kwa kiwango ambacho ni cha kufurahisha katika taifa hili la Kenya tukiwa ni nambari 3. Lakini cha mno ni kuhakikisha kwamba tunazingatia maadili ambayo yapo katika vipaji na katika taaluma ya utangazaji. Nitakuwa nikizungumza na mwenzangu Ali Kauleni ambaye pia amebombea katika masuala ya lugha na pia amebombea katika masuala ya michezo. Ali Kauleni, unajihisi namna gani?
Naam. Walai nimefurahi sana. Siku ya leo imenikumbusha nikiwa darasa la 6. Tulikuwa tunaandika zile insha tunasema furaha riboribo kama mwanamke aliyejaliwa kujifungua pacha. Kwa sababu ukiangalia kwenye mitandao tangu saa 12 alfajiri mpaka sasa hivi ni Radio 47 na hawaiti studio, wanasema meli, na wageni wameingia, sherehe zimefanyika na hata watizamaji wameziona wa TV47. Ni studio aina yake, unazungumzia mikrofoni zaidi ya 9, unazungumzia makochi pale wanakaa wageni kwa raha zao. Umeonja wakati unaongoza kipindi chako cha kikao siku ya Jumatano. Kwa hiyo naweza nikasema ni siku kubwa na imewadia nafikiri mwezi mmoja kabla ya Radio 47 kuadhimisha miaka miwili. Unajiuliza miaka miwili na tayari ni miongoni mwa stesheni 3 bora nchini Kenya. Huko Uswahilini kuna vitoto vinaitwa vigego, yani kinazaliwa kitoto na meno, ndo Radio 47.
Wasema sisi wenyewe tumezaliwa kwa meno. Ninajua huwa mara nyingi tunafahamika kama PSG.
No.
Nijuze kwa nini hili likawa hivi?
PSG mwenyewe umetaja, achia mbali watangazaji wa haiba ukiwa mmoja wao, nipo kina Mwakideu, Mwashumbe, kina Arocho, Mkamburi, watu Mwambaruk, Bilimia. Alafu sasa ukiachia mbali wa utangazaji, tunazungumzia zana za kazi, na unaweza ukawa ni mtangazaji mzuri lakini huna mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Ndio muonekano ile studio wanaita PSG. Alinichekesha asubuhi, alikuwa studioni Awinja pamoja na MC Jesse. Jesse anasema unaweza ukala, ukanywa na ukaishi hapa studioni bila kwenda nyumbani kwa sababu ya yale makochi sawa na vitanda. Na akasema mwanza anaomba kazi, arudi tena kwenye mikrofoni. Ndio maana wanaita PSG, sio tu watangazaji wa haiba, lakini pia ile studio, zana za kazi, halafu masafa, ndio kituo chenye masafa mengi zaidi nchini Kenya. Na sio tu hayo, ni audio visual, unapata sauti na pia unaziona sura angavu.
Kwenda mbele ni yepi ambayo tunatarajia? Maanake umesema sisi ni zana za vita na kazi katika radio hii ya Radio 47. Ni kipi ambacho watazamaji na wasikilizaji, maanake wakati huu ni utazamaji na usikilizaji, ni kipi ambacho tunatarajia zaidi?
Na mambo ni mengi sana yanapikwa, na ukiangalia haswa kikubwa ni kubadilisha baadhi ya vipindi. Umeona makala mbalimbali, michezo mbalimbali, na haswa kwenye upande wa michezo wa matangazo yetu ya Kabumbu tutakuwa tunatoka nje sana, nje ya studio, na kuna dude linakuja kubwa Kubwa, Mungu akipenda, labda kuanzia mwezi Agosti. Baadhi ya mambo hatuwezi tukayaweka hewani sasa hivi, lakini Radio 47 tarajia, huwa anasema ndugu Mung'o, ni vita vya majini, ardhini na angani. Sasa umeona meli ndio hiyo, studio ya kisasa Radio 47, manahodha ndio hawa watangazaji wa haiba bwana we na bado.
Kabla sijaondoka, kama wewe ni kipi ambacho umeangalia ndani ya hiyo studio kitakufaa zaidi?
Naam. Na nafikiri haswa mimi unaokirejelea utangazaji wa mpira ni lile bonge bonge la kiwambo, ile screen, yani hata ukimtangaza mchezaji akiwa na ile chunusi, ile pimpo ile, unaiona kutokana na ubora wa zile picha. Halafu wajua pia usitangaze mpira mara umeinama umekalia ni nino moja, yani unakaa raha mstari, ni kama uko nyumbani kwako unatizama mpira. Ndivyo ilivyo studio.
Maneno haya.
Na usisahau Babu Kalumekei wala bin wala Majali watakuwa naye asubuhi kwenye bahari ya elimu. Sasa sijui kama yatasalia kuwa maneno hayo ama ni hayo maneno.
Naomba unilete yeye, manake najua yupo around, tuzungumze naye kuhusiana na hili. Kumbuka wakati ambapo tunaangazia